Kutupa neema ya afya na uzima, tukaja kukusanyika katika kiwanja hichi, katika kikao hiki adhimu, kikao ambacho cha kujadili dini yetu hii ya Uislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba tafakkaru saa khairun min ibadati sana, kukaa Waislamu mahala pamoja wakaleta fikra ya kufikiria Uislamu wao katika matengeneo na maharibikio, basi jambo hilo ni bora sana kuliko ibada ya mwaka mzima. Kwa hiyo kwa hilo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikisha kuja kufikiria jambo la Uislamu wetu. Ndugu zangu Waislamu, tusirefushe muda, tuingie moja kwa moja katika lengo na makusudio ya kikao chetu hichi. Ndugu zangu Waislamu, tulikaa baadhi ya walimu tukakusanyika, tukalifanya jambo hili la fikra kama tulivyoamriwa na dini yetu. Dini yetu imetuamuru mahala mwingi sana jambo la kukaa watu wakafikiria. Wa amruhum shura bainahum washawiruhum fil amri, kaeni Waislamu mshaurizane katika mambo, muangalie Uislamu wenu jinsi unavyokwenda, wapi kunahitaji kuongezwa kitu na wapi kunahitaji kurekebishwa kile ambacho kilichoharibika. Ndugu zangu Waislamu, katika fikra zetu hizo tukafikiria ya kwamba na sisi watu wa Kivunge kuna umuhimu mkubwa wa kuanzisha sherehe za kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, katika jambo hili kuna umuhimu mkubwa sana, kwa sababu ulimwengu wetu sasa hivi mambo na athari za Uislamu zinapotea, na jambo hili hatukulianza sisi. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maswahaba walikusanyika kama hivi tulivyokusanyika sisi. Alikuwakusanya Sayyidina Umar bin al-Khattab wakati wa ukhalifa wake, akasema kwamba na sisi Waislamu tuanzishe tarehe yetu ya Uislamu, tuachane na tarehe hii ya miladia, tarehe ambayo hii leo ambayo waachane nayo ndio inafikisha miaka 2026, tarehe hii ya kuzaliwa kwa Isa alayhi salam. Kwa hiyo tuanzishe tarehe yetu ambayo sasa hivi ni mwaka 1447 toka kuanzishwa. Kwa hiyo wakakaa kuleta fikra mbalimbali, ni tokeo gani ambalo tulianzie mwanzo wa tarehe yetu, ianze wapi? Katika hijra ya Habasha, wengine wakasema hata pale alipozaliwa Mtume, lakini rai iliyopita ya kwamba tuanzishe tarehe yetu katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama Maka kuelekea Madina. Kwa hiyo pale ikaanza hiyo tarehe ya Uislamu, na kila mwaka inapofika baadhi ya nchi mbalimbali na maeneo mbalimbali katika ulimwengu, watu wanakuwa wanaadhimisha ile tarehe. Ndugu zangu, kuna umuhimu mkubwa na rejea tena. Hivi leo kuna mambo mengi ambayo ni muhimu katika Uislamu, yanatakiwa Waislamu wayajue, hasa watoto wadogo, lakini maal asaf mambo hayo wanakuwa hawayajui. Hivi leo ndugu zangu Waislamu, Muislamu kama Mtume Muhammad siku anatangazwa kile inapofika ile tarehe yake ya kuzaliwa, yani mwezi wa mfungo sita. Kama ingelikuwa watu hawafanyi hafalati mbalimbali za maulid ambazo wanamuelezea Bwana Mtume, basi sidhani Waislamu wengi wengelikuwa hawajui hata mtume wao kazaliwa mwezi gani, kazaliwa wapi na akafia wapi, na kaburi yake kwa sasa iko wapi. Nitatoa mfano, mitume ipo mingi Allah ameleta mingi katika ulimwengu, 124,000. Katika hiyo kuna mitume mursal 313, na katika hiyo kuna mitume 25 imetajwa ndani ya Qur'ani, na katika hiyo 25 kuna mitume mitano inaitwa ulul azmi minar rusul, yani mitume iliyopata shida sana katika jambo la kutangaza Uislamu. Katika mitume hiyo Nabii Ibrahim alayhi salam, Nabii Nuhu alayhi salam, Nabii Isa alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mitume minne iliyobakia, kwa vile watu hawakai wakakusanyika wakataja historia zao. Leo Waislamu wengi kuwauliza Nabii Musa kazaliwa wapi, historia yake hebu tupe yote ya maisha, mtu itamshinda, na kafia wapi, mtu atashindwa. Nabii Ibrahim, yani hii ulul azmi, kazaliwa wapi, kasafiri wapi na wapi, kaenda wapi, na kaburi yake kwa sasa iko wapi? Na hao waliobakia ndio hivyo hivyo, kwa sababu watu hawakai wakakusanyika katika hadhara mbalimbali wakaelezea hizi historia. Sasa tulipokaa tukafikiria hilo, tukaona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuanzisha hili jambo la kusherekea mazazi yani kusherekea sherehe ya mwaka mpya wa Kiislamu.
Allahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Kwanza nitatilia nyama suala ambalo lililoulizwa hivi punde na limejibiwa. Huo mliosikia katika uongozi uliotajwa bali haujafika kikomo. Tunahitaji watu kuongezeka. Watu wenyewe ndiyo nyinyi, ndio maana tumeitana hapa. Kila mmoja majukumu watu wapeane. Kwa kusema uongozi huu tu bado haujatosheleza, jambo lenyewe ni kubwa mno. Sijui mmenifahamu hilo? Kwa hiyo tunahitajika mtu ajitolee nafsi yake kwa mali yake, tunahitajika hivyo. Kwa hivyo tunatakiwa tujitokeze kwa wingi, wala mtu asiwe naoga akasema jambo hili kumbe la fulani washajichagua. La, hajachaguliwa, bali wameteuliwa tu na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakufikishieni nyinyi wenzetu ili tupate kuliendeleza kwa pamoja. Na mzungumzaji wetu wa mwanzo ameeleza vizuri sana, na kila mmoja mwenye masikio yake mazuri amefahamu vizuri. Tumeambiwa yoyote yule atakayeanzisha jambo jipya, na sisi ndo tunaanzisha, na wewe uliokusanyika hapa na wewe ndo kuwamo hivyo. Sasa usije ukajitoa ukajasema kumbe wenyewe wale ndo watoto, sio watu wazima. Na wewe ingia, uwepo kama meno alivyoshikana katika magego. Bila shaka tumefahamiana, kwa hiyo tunaondoana oga, wacha kuogopa. Hii ni jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, tushirikiane kwa pamoja, na sote ni mashahidi hapa. Tumesema tumeliwafiki jambo hilo. Kwa vile tumeliwafiki, sasa hebu acha kuogopa, toa mawazo yako. Hayo mawazo yako ulioyaona wewe, wazo hili mimi naona kama halifai tayari, kumbe hilo unaloliona halifai ndiyo litakalofaa, litakalodumu kuendesha jambo hili, na wewe ukaingia katika ule ujira ambao uliotajwa. Kwa hiyo msiogope wakina mama, msiogope wakina baba, msiogope, toeni fikra. Uislamu unaendeshwa kwa fikra na mawazo mbalimbali. Huu ni wakati wenu wa kutumia, wa kuuliza pale ambapo ulipokuwa hujafahamu vizuri, ili uelekezwe. Na vile vile huu ndio wakati wako wa kuleta fikra ambayo ikapokelewa, ikaandikwa, ikafanyiwa kazi fikra hiyo. Kwa hiyo tunakuachieni masuala haya ya fikra, mawazo mbalimbali muweze kuyasema. Tupo sawa sawa hapo? Tumefahamiana? Sasa ondoa oga huo.
Bismillah. Tuna
Islamu. Natumai kwamba tumepata rai nzuri sana shehia ya Kivunge, ambalo kwamba ni jambo litakalotusaidia kwa mifumo tofauti tofauti ya Kiislamu. Lakini wazo limekuja kwetu kwamba sisi tuchangie mada zilizotajwa mbele yetu. Tunahitaji mchango, tunahitaji mambo mengi ambayo kwamba yataendesha jambo hili, lakini jambo hili bado hatujapata uongozi kamili. Uko wapi? Tuoneshwe uongozi sahihi, mshika fedha au mshika mchango au uendeshaji wa jambo hili limetajwa, lakini bado kwenye uendeshaji hatujafahamishwa. Tunaomba hilo tufahamishwe. Chengine, katika kuchangia hili jambo jema, tunahitaji zaidi michango yetu. Nadhani Kivunge tupo wengi sana yani. Tumehisi hasa uhakika wa jambo hili litakuwa kwa urahisi mkubwa na uwezo wa kulifanya hili kwa wepesi kama tutaamua. Zawadi ni yetu wenyewe, haina mgeni, ila mgeni aliyokuweko hapa akipata nafasi ya kwenda kulizungumzia kwa wenzake, wakilifanya wengine, sisi itakuwa tumepata hasara kwa sababu hukuwahi. Jua kwamba tumechelewa, tusikichelewa tena wenzetu watawahi kulifanya. Kwa hiyo mimi mchango wangu mkubwa ni huo. Zaidi tuchangieni kwa bidii kwenye bahasha tutakazopewa ili tufikie muda wa kufanya shughuli yetu. Asalamu alaykum.
Baada ya kuliunga mkono na linaonekana limeshapangika vizuri, kwa hiyo hakuna haja ya kuongezea ongezea kitu chochote, bali ninachotaka kukisema kwa upande wangu labda nichocheze tu ili safari ziendelee, kwa sababu naona limekaa vizuri. Sasa hili halitaweza kufanyika kama hapana nyenzo, kwa mujibu nilivyokwisha kuliona, lakini kwa upande wangu mimi basi nasema nitachangia kijilaki kimoja ili safari ziendelee.
Takbir.
Kisha kidogo sasa mkitizama namba ndio watu wa Kivunge hao, lakini hapa ingekuwa tunajadili masuala ya ngoma ingejaa sana. Hii inauma kweli kweli. Tunaoitana katika mambo ya heri tunakuja watu sita. Tungekuja kujadili masuala ya shari ya kumkaribisha Ibilisi, uwanja ungejaa, au tuweke mdundo watu watakuja. Sasa na maana gani? Siku zote alokuwepo kwenye jumuiya kama hivi ndiye anayokatazwa afikishe ujumbe huko. Tukosoane huko, tubadilike. Hilo moja. La pili ni kwamba tumekuja watu 10, 15 wako huko, lakini tukija tukikaa mwisho wa siku wao ndio yale tunawafikiria kwamba watoto, alizungumza Ustazi Mau hapa, watoto watu wazima tumekaa huku, lakini kumbe hakuja. Sasa sisi tukawe wasemaji zaidi kuliko wao waliokaa huko, tusiwape nafasi wao wakatawala akili zetu tuliokuja tukasikia hapa. La tatu, kuhusu mchango sasa nakuja mimi, kwa kuwa hili swala nahisi litafanyika mwezi mosi mfungo 4, tunaanzia kesho kutwa, si ndio? Kila nyumba 10,000. Tangazo lianze sasa, kila nyumba 10,000 kwa hii ya kesho kutwa. Ya mwakani tutakuja kufikiria zaidi, kwa sababu kila tukikaa gharama zinapanda. Mheshimiwa Sheha yupo, tulizungumzia masuala ya usalama barabarani huko, na kuomba mshirikishe yule askari wetu wa shehia, yeye ajue mapema, atatoa barua kupeleka kule, hata askari tutapewa kuongoza ile maandamano yetu kutoka pointi tukaipanga mpaka kuingia uwanjani. Kwa hiyo hilo tuje tushirikiane, tuwaite. Lakini wakati huo mchango wa 10,000 unaendelea, tufikirieni na mbinu nyingine sasa za kupata michango kwa ajili ya, kwa sababu swala itakuwa ni endelevu. Tunachangia timu hapa, watu wanaenda kuvua kwa ajili ya timu tu, na sisi tukae nao manahoza wakavue bavua hili kwa ajili ya mfuko wetu wa sherehe mwakani. Wao watakuwa wanasaidia hilo, lakini wanatoa na kwa Allah, na fungu lao litakuwepo vile vile, na huko baraka itazidi huko.
Na wengine wenye maduka tutawakamata kwa nafasi nyingine. Wenzetu wanafanya huku, tulichelewa. Mimi naona kule Ukongoroni kusini, naona sana mambo yapo wanavyohangaika. Sasa na sisi tuhangaikeni, tufikie pahala pazuri. Ni wazo zuri sana. Sasa hivi tu hatujaona faida yake, lakini kadri tutakavyokwenda faida tutaiona, kwa sababu tunajikaribisha zaidi na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndio sherehe zinazopaswa kufanywa, si sherehe nyingine. Kwa hiyo ni watahadharishe tuliofika hapa, tutakwenda kupata ushawishi huko, tukisharudi huko majumbani. Tusiseme a, mueleze kilichozungumzwa. Akikutoa katika mstari, mrejeshe katika mstari, kwa sababu waliokuwa hajaja ndio wenye maneno mengi kuliko nyewe mliokuja, au si kweli? Sasa tusikubali. Huo ndio mchango wangu. Tusifumbe fumbe macho hapa, unaambiwa usibanie maneno. Dini imeweka wazi kila kitu. Huku kwenye uzungu tuambiwa sehemu za siri, watu hawachukulia pengine, kumbe mwili wote unatoka kufunikwa, sura hizi tu ndio zionekane. Kwa hiyo tuende kunako dini. Tukizungumzia dini, tuende kunako ukweli na uwazi, watu waelewe. Akiondoka pale anajua dini kimezungumzwa. Nimemaliza.
Na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mawazo yangu mie yako nje ya mada. Kivunge tuna msiba mkubwa kweli kuhusu wenetu, hawataki skuli wala chuoni, na hili nayo lifanyiwe kazi. Hawataki kuswali, hawataki chuoni wala skuli, wana raha tu, bangi kwenda mbele na ulevi. Sasa hili nawaomba wakubwa lifanyie kazi, watoto wanazuruta sana, wanazorota.
Islam, sina la kuongeza isipokuwa tuombe dua tuondoke kwa salama na amani, lakini tujue tu kwamba hayo tuliyazungumza tumetoa ahadi kwa Allah. Kwa hivyo tuwe makini na tutekeleze vizuri sana ili tuweze kufaulu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ij'alna sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa tawbatan maqbula wa tijaratan lan tabura. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, sahil lana mimman nuridu wa najjina mimman nakhaf. Ya Allah, sahil lana mimman nuridu wa najjina mimman nakhaf. Ya Allah, sahil lana mimman nuridu wa najjina mimman nakhaf. Bifadlika ya latif ويا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.